Jana kuna video ya mshikaji mmoja hivi kutoka Kenya, unamwitaga Mwijaku wa Kenya, ilikuwa inasambaa. Amefanya interview na analalamika kwamba wasanii wa Tanzania wamezoea kwenda Kenya na kuchukua pesa na kuondoka. Sasa leo kuna msanii mwingine kutoka nchini Kenya. Actually yeye Mwijaku wa Kenya alikuwa anasema hawafurahishwi na hicho kitu na wanataka thamani ya wasanii wa Kenya ipande na wao wapewe thamani yao, wachukue pesa zao, wafanye mambo yao. Sio kila siku Diamond anaenda anachukua pesa anaondoka. Alikiba anaenda anachukua pesa anaondoka. Harmonize anaenda anachukua pesa anaondoka. Rayvanny anaenda anachukua pesa anaondoka. Christina Shusho anaenda anachukua pesa anaondoka. Nafikiri Christina Shusho ndo msanii wa mwisho kufanya show pale nchini Kenya. Ile show yake ilikuwa ya New Year Eve ambayo alifanya makubwa kweli kweli. Churchill, Mwalimu Churchill ndo alikuwa mwenye show yake ile, na Christina ndo alikuwa msanii main wa kuperform. Sasa leo msanii kutoka nchini Kenya, huyu ni msanii wa muziki anaitwa KRG The Don. Yeye anasema kwamba wasanii wa Uganda na Tanzania wamezoea kwenda nchini Kenya na nyimbo za mapenzi na kuchukua pesa, ila kwa sasa Kenya hawataki mambo hayo. Anasema kwa sasa Kenya hatutaki mambo ya mapenzi, tunataka pesa. So nyinyi wa Tanzania na wa Uganda mmezoea kuja hapa mnaimbiana mapenzi, si hatutaki hizo mambo, tunataka do. You understand? And we don't need you guys. So you better stay there because we don't need you here. You understand? Sasa Kenya sijui ni nini imewakumba ndugu zetu hivi karibuni, wanatuchase out vibaya. Najua kuna watu wa Kenya hapa wanatazama show. Yo guys, chillax. We're not even that bad. We don't bite. It's not end of the world. You better get life out there. Anyways, I don't know kwa nini wanacheza out wasanii wetu. Na sisi tukonge marafiki zao. Nini mbaya? Nini mbaya buda? Kwa nini mnatuchase out like that? Sikiliza KRG The Don. Ah, ni kubaya buda. Ukimaliza, you know where to drop your comment. So drop it and drop it there, because it's going to be good. Just cool like that. Bye bye.
Wenu hivyo Watanzania nyinyi wote na Waganda wote. Waganda nitawaadress kwa lugha yao, Watanzania wanasikia lugha yangu. Nyinyi mmetuzoea sana, mnakujaga huku na hizo wimbo zenu za mapenzi. Hatutaki mapenzi, tunataka pesa. Msitutolee ngoma ingine ya mapenzi. Sisi tuko busy, tunataka manyumba zinaingia kwa mawingu na maisha mzuri. Kama wewe ni Mtanzania, badilisha mawazo saa hii.
Halo.
Imba ngoma za wazungu, utafute pesa mahali ingine. Kenya hapa tumelock. Saa hii ni serious business. Imba mziki ambayo inafanya watu wanataka kuchange life yao, si kulilia na kulilia msichana moja na hata akusaidii kitu, kazi yake ni kupika ugali na kutumia token kwa nyumba. Hapana, watu waende nje watafute pesa. Sawa. Sawa. Kitu ya pili, sisi tumechoka na watu ambao wanajua tu kutudanganya na kulilisha wasichana, wanakuja hapo wanachukua pesa. Wasanii wa Kenya, is high time focus on outside market. We have everything. Msanii yote kutoka dunia mzima, ukitaka kublow Africa, you have to come to Kenya and they'll blow. Sasa sisi tunaishi Nairobi, redio wanatumiaga zetu, stima wanatumiaga yetu, token wanatumiaga zetu. It's us to change our mindset and focus on the business. Wasanii muache kulialia na kuimba hizi local muziki, tuache kujifunga. Imba muziki ya kizungu, imba muziki inaweza break barriers to curse poverty ituondokee. Ndio muache kulialia na kuanza kusema serikali imesema imefanya. Muache ujinga, to focus. Wakenya ni wanoma kuliko hii watu wote wa majirani zetu hapa. Kwa nini hawa watu wote wakikuja lazima wakuja hapa? Hata rais wa nchi yao alikuwa anawaambia ukitaka kwenda New York usiende mbali, enda Nairobi uone New York iko tu hapa Nairobi.
I have a question to Jalang'o.
Hey, we ngoja kidogo. Kitu ingine, sisi tu tukiconcentrate on work. Problem ya Wakenya, ukipata 3,000 unafikiria disco na Airbnb, mtakuwa muishe. Focus, weka energy yako kwa biashara ama kazi yenye unafanyanga. Mwache kuridhika haraka haraka. Unaridhika tu na umenunua Probox na iko na deni nadaiwa. Wewe enda uza makaa na hiyo Probox yako utafute pesa uendelee kuongeza maarifa. Kaa na watu wenye wamekushinda ndio wakupatia akili. Si ni ukweli mheshimiwa?
Kweli kweli baba.
Wewe si unajua pale Sudan vile watu wanateseka na ile jua na zile magari ziko huko si ni za kileo na wa complain na hata hakuna stima.
Ehe, kabisa.
Wana dance kabisa. Sasa nyinyi mko na kila kitu, ma highway, ma super highway, kila saa mnasema serikali, serikali. Kitu nasikianga ni wachape nyinyi viboko, ni vile siwajui.